Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa New Africa Swahili TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Dini na Maisha kinachokujia kila siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili, muda kama huu wa East Africa ni saa 4 kamili. Naam, ndugu mtazamaji, uko nami mtangazaji wako Mustafa Maulidi Mwinyi, nitambulikwaye kwa jina la Abu Zurekha, nikiwa pamoja na mgeni rasmi leo yule yule tulimtoa kutoka katika jiji la kheri, jiji la Tanzania, naye si mwingine Sheikh Shaaban. Naam, Sheikh Shaaban, awali ya yote kwanza ni kukaribishe na naomba ujisikie uko huru, ujisikie kwamba kama uko katika jiji la Tanzania, japokuwa kidogo hali ya hewa inatofautiana ya huku tuliko Khartoum pamoja na Tanzania. Wasalimie ndugu watazamaji wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi awdaha at-tariqa litalibin wa sahala minhaji as-sa'adati lilmuttaqin wa basara basaira almusaddiqin bisairi alhikami wal ahkami fi ad-din wa manahahum asrar al-iman wal anwar al-ihsan wal yaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufika siku hii ya leo Jumapili, tukiwa sambamba na kipindi chetu cha Dini na Maisha pamoja na Sheikh Mustafa. Karibuni sana kujiandaa kuweza kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.
Naam, ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia shekhe wetu Shekhe Shabani Ndembo kutoka katika jiji la kheri, jiji la Tanzania. Ametoka katika jiji la kheri, amekuja katika jiji la kheri. Mashallah, Allah ambariki pamoja nasi atubariki, lakini vile vile wale mashekhe zetu walioko kule nchini Tanzania na ulimwengu kiujumla, kwa sababu pasi na mashekhe nadhani dunia itakuwa inapotea, kwa sababu mashekhe ndo wale ambao wanatuelekeza kutufundisha masuala ya dini, lakini vile vile wanatupa miongozo ambayo wao wamepokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Sheikh Shabani, kabla sijaelekea katika mada, napenda sana nimwambie ndugu mtazamaji wetu kwamba leo tutakuwa tunazungumzia suala ambalo ni muhimu sana katika kipindi chetu cha Dini na Maisha. Leo tutazungumzia mada inayohusiana na umuhimu wa tauba.
Naam.
Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, tuko na Sheikh Shaban. Sheikh Shabani, leo mada yetu inazungumzia umuhimu wa toba.
Naam.
Kabla hatujaingia kuangalia nini toba, nini umuhimu wa toba, tunatakiwa Waislamu au waumini tutubie.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tukiangalia kwa sisi ambao tusiofahamu labda moja kwa moja kutafsiri nasu za aya au hadithi, tunakuta huenda tukapata mashaka. Tukiangalia katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Wa ta'ala yushraka bihi subhanallah.
Sasa labda kabla hatujaingia kwenye toba, labda tu utufafanulie kinakusudiwa nini hapa, kwa sababu huenda kuna mtazamaji akawepo anafikiria kama ninavyofikiria mimi au zaidi ninavyofikiria mimi. Kwa nini Allah aseme hivi na anakusudia nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Naam.
Mwenyezi Mungu kwamba hawezi kumsamehe mtu ambaye kwamba amemshirikisha Mwenyezi Mungu, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kunatambulikana ni kama vile kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na mshirika katika masuala ya ibada, kama vile walikuwa wanafanya enzi za kijahili.
Naam.
Wapo wengine walikuwa wanaabudu kwamba wanaabudu masanamu wakiitakidi moja kwa moja kwamba masanamu ni miungu, na wapo wengine walikuwa wakiabudu masanamu moja kwa moja wakiitakidi kwamba masanamu si miungu bali ipo jirani na Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo wakiulizwa kwa vipi, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba sisi hatuwezi kuabudia masanamu haya tukiitakidi kwamba ni miungu, bali hii ipo jirani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana sisi tunaiabudu hii lengo tupate kwa jirani zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa maana kila mtu akupona itikadi zake kwa mujibu wa zile yani enzi zao za ujahili.
Kwa hiyo tunatambua moja kwa moja kinachokusudiwa hapa sio kwamba Allah hamsamehe hata huyu mshirikina.
Naam.
Anamsamehe mshirikina isipokuwa aache na kutubia hii shirki yake.
Bas hilo ndio kubwa.
Na wale ambao walikuwa wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani wanaabudia masanamu au wale wasio kwa masanamu, kwa sababu tunaambiwa katika historia inaonesha hata kuna watu sio zamani tu, hadi hivi sasa walikuwa wanaabudia tende kwamba ni miungu, wengine wanaabudia mawe, wengine jua, wengine mwezi. Hawa ambao walikuwa wanasema hawaviabudii hivi isipokuwa viwakurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuta ndo moja ya shirki hizi, na tunakuta kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala hii haitaki.
Wataala. Ndio.
Kwa hiyo iwapo mtu hatoachana na hivi, ndo yule ambaye atakuwa hatosamehewa.
Haitaki. Hata sasa yani akafariki katika mazingira hayo, yani kwamba amefanya shirki na amedumu katika shirki na mpaka anapoondoka duniani bado yupo ndani ya shirki.
Naam.
Tutoka kuziona aya nyingi ambazo kwamba tayari zinajirejea rejea kuja kuifasiri aya na kuiweka vizuri aya insha Allah taala, kwa mujibu wa kipindi chetu tunavyokuwa kinavyokwenda na kupiga hatua moja kwenda nyingine.
Naam. Naam, Sheikh Shabani, labda kutoka hapo uliko tuwekea wazi wa aya ambayo nini madhumuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakusudia. Tuelekee moja kwa moja katika mada yetu ya leo ambayo tumechagua katika kipindi cha Dini na Maisha, nayo ni mada inayohusiana na umuhimu wa toba.
Naam.
Labda kabla hatujaangalia vinavyojiri katika toba, labda na kuomba kidogo ni kuulize swali ambalo huenda mtazamaji wangu au mtazamaji wetu pamoja nami nikapata manufaa kupitia hili swali. Tunavyozungumzia toba, labda toba ni nini?
Ndio. Tauba, tunapozungumza tauba kwamba mwanadamu siku zote kwamba ni mwingi wa kukosea.
Naam.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia neema adhimu kabisa, nayo neema yenyewe ni kuweza mwanadamu kuacha kile ambacho alichokifanya, ambacho kwamba njia moja au mbili ambazo njia ni chafu, na kumrejea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo tauba moja kwa moja ni kuacha maasi na kuja kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imetaarifishwa kwa lugha ya Kiarabu, wasema vipi? At-tauba huwa al-i'tiraf wan-nadmu wal-iqla'u wa al-azmu ala an la yauda al-insanu ala maktarafahu min al-ithmi. Kwamba al-i'tiraf, kwanza kukiri. Siku zote tauba inakuwa ni kukiri kwamba mimi nilikuwa nakosa fanya tukio ambalo si sahihi.
Sasa naam.
Pia la pili inakuja ni an-nadmu, kujuta kwa nini nilikuwa nafanya hili. Tatu, al-iqla', kujingoa kutoka kule sehemu ilikuwepo. Nne, kuazimia kwamba hautarudi kufanya lile ambalo kwa kifanya kutokana na madhambi.
Naam.
Hii ndio taarifa sahihi ya tauba ambayo kwamba imetaarifishwa katika baadhi ya vitabu vingi, wameitambulisha tauba katika njia kama hii. Na tauba kama tauba ni jambo muhimu kwa Waislamu wote na jambo linalohitajika katika kila madhambi au katika kila aina ya maasi ambayo mtu kayafanya, basi inahitajika mtu afanye tauba.
Labda hapo hapo nikuulize tena, kwa nini imezingatiwa toba ni jambo muhimu, labda isiwe inazingatiwa swala, inazingatiwa zaka, inazingatiwa hivi vingine? Kwa nini izingatiwe toba kwamba ni jambo muhimu kwa kila Muislamu?
Kwa sababu kwamba mwanadamu mwenyewe kwamba ni mwingi wa kukosea, na haya ni maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu kashamuumba hivyo kwamba ni mwingi wa kukosea. Kullu bin adama khata wa kullu khata'ina wa khairul khata'ina at-tawwabun, kwamba kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea, mbora wa wale ambaye anakosea ni yule ambaye anafanya nini?
At-tawabin,
Anatubia. Na hii ni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
anayetubia, maana yake anayekili maasi yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi ninakiri mja wako nimefanya maasi fulani fulani, lakini ninaacha, nimetoka katika maasi na kuelekea wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nakiri. Naam. Naam. Kwa sasa laiti kama Mwenyezi Mungu ingekosa, yaani Mwenyezi Mungu angekuwa hajaufungua mlango wa toba, tungekuwa katika hali mbaya sana.
Naam. Allah.
Na haya yanasemekana katika ile aya ya surati Maida ambayo kwamba alisema hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ile aya ambayo muomba Mtume kwamba je, anaweza Mungu wako Bani Israil.
Wale Bani Israili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam nao baada ya kuja nini masahaba kufika katika aya kuisoma, nao wakamwomba Mwenyezi Mungu nao wateremshe chakula siku ya Eid, watu wafurahi. Mwenyezi Mungu akasema kwamba endapo kwamba kitateremshwa iko chakula, badala ya hapo mtu atakayemuasi Allah basi atamwadhibu adhabu ambayo hakupatapo kuadhibiwa mmoja yote duniani, au afungue mlango wa tauba.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah wa toba.
Kwa maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rabbi, tufungue mlango wa tauba.
Kwa maana akafungua mlango wa tauba kwa mtu ambaye atakayekosea.
Kwa hiyo baada ya kuacha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kututelemshia chakula kutoka peponi au mbinguni, moja kwa moja akatupa mlango wa toba.
Naam. Naam, naam.
Yani kaacha swala la chakula ambacho binadamu yeye anafikiria kitu cha kawaida, afikirii mbele yake.
Mlango wa tauba cha kawaida.
Akaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu cha mbele ambacho ni kitu muhimu zaidi kuliko cha hivi sasa.
Tena. Naam.
Sawa sawa na mfano huu kidogo, japokuwa utakuwa sio mfano mzuri, yani nipigie mfano sawa sawa na mtu anakugaia kila siku, anakugaia shilingi 10,000 kila siku. Lakini kuna mtu mwingine anakugaia 10,000 ile ile kwa kukadiria 10,000 mara mwezi, labda itakuwa labda 300,000, akugaia 300,000 kwa siku moja. Yani itakuwa huyu anayekugaia kwa siku moja ni si bora zaidi kuliko yule anayekupa kila siku.
Siku zote.
Kwa sababu wakati wengine unawezekana ukawa na pesa lakini isiwe ina manufaa marefu, na ukawa na pesa ndogo lakini manufaa yake yakadumu.
Naam. Yakawa
Kwa hiyo ametuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu kinachodumu kuliko kile ambacho kisichodumu.
na ni kitu bora na afdal zaidi.
Naam, Sheikh Shabani, unatuambia kwamba toba ni kurejea kwa Allah Subhanahu, kwanza kukiri,
Naam. Naam. Kuna kujuta, kujing'oa au kujitoa katika na kuazimia kwamba
kujuta na kujing'oa katika madhambi na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tuangalie moja kwa moja katika nguzo za toba au sharti za toba, kwa sababu tunaambiwa tutubie, wengine hatufahamu.
Naam. Naam.
Mimi na ndugu mtazamaji wetu hafahamu nini toba, nguzo zake, kwa sababu Uislamu tunaambiwa bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya misingi mikuu mitano.
Mlango mitano.
Sio Uislamu upo katika misingi mikuu mitano, umejengwa Uislamu juu ya misingi mikuu mitano.
Ndio.
Kwa hiyo kuna misingi alafu utafute Uislamu wenyewe.
Naam.
Maana utakavyokuwa unaswali, unatoa zaka, unafunga, alafu ufanye mambo mengine, bado Uislamu haujakamilika, kwa sababu hii ni misingi tu.
Sahihi.
Unaona? Sasa tuangalie katika toba, labda kuna misingi gani au kuna nguzo gani?
Naam. Katika tauba kuna nguzo ambazo zipo nne, na lakini tatu zinahusu kwa mja na Mola wake, ama moja inahusu mja pamoja na watu wengine ambao
Naam. Na Mola wake. Na labda ni zipi hizi ambazo zinamhusu mja na Mola wake?
na Mola wake. Ndio zinazianza, ambazo kwanza ya kwanza anyakala ala dhambi, kwamba mtu ajingoe, ajitoe katika ile dhambi kwa kifanya, katika sharti ya kwanza.
Naam.
Na sharti ya pili anyandama ala fi'liha, ajute kwa nini alifanya ile dhambi.
Ile dhambi
Na sharti ya tatu anyazama alla yauda ilaiha abadan, aadhimia kwamba hatorejea tena katika ile dhambi ambayo kwamba ameifanya.
ya dhambi
Hii hapa sharti hizi tatu ambazo kwamba ikiwa yale madhambi yanataalikiana kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mja wake, ama ikiwa madhambi yanataalikiana kati ya mja na mja mwenzie, mathalan mtu akamchukulia mali yake au amemsingizia kamsingizia kadhfu, maana yake kamsingizia mtu swala zina, waliyadhu billah, Mungu atulinde, au mtu akawa amemteta, basi kama amemchukulia haki yake, sharti yake nini?
kati ya yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. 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 Labda naam.
An yabra alhaqa ala sahibiha, kwamba aitakase ile haki kwa mwenyewe. Kama alimuibia basi amrudishie, na kama alimfanyia kadhfu, amemsingizia masuala zina, basi akamtaka radhi endapo kama atakubali.
Sasa kabla ya kuelekea huku kwengine, tuangalie hapo hapo. Umesema kwamba mja inatakikana kwanza ajutie.
Naam.
Kuna mtu anatubia, lakini katika kutubia kwake anajutia kwa muda fulani, kwa sababu limemfika tatizo fulani, lakini likimwondoka anarejea tena.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huyo tutakuwa tunamhesabu yupo katika toba au si katika toba, kwa sababu amejutia. Kwa mfano leo hii mtu linaweza likamkuta tatizo, amefanya labda ameiba akakamatwa, wakati ule anajutia, lakini akitoka pale ameshasahau, anarudi tena katika kuiba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huyu tunamhesabu ametubu au hajatubu?
Huyo ni mhesabu anatubu, kwa sababu tauba sio kitu kimoja, kitu cha siku moja. Yaani kwamba ukishatubia leo basi umemaliza. Hapana. Tauba kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, anasema kwamba hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, sami'tu Rasulullah yaqul.
Naam. Naam, Sheikh Shabani, kidogo ni kuombe radhi, tupate mapumziko ya muda mfupi, kisha tutarejea tena katika kuelezea suala zima ambalo nimeligusia. Ndugu mtazamaji, nikwambie tu kwamba usitoke katika runinga yako, uwe nasi mwanzo hadi wa kipindi hiki. Tunapata mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena.
Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Dini na Maisha ambacho leo tumekuletea mada inayohusiana na umuhimu wa toba. Kama ulivyosikiliza katika nashidi iliyopita, na kama ndo kwanza unawasha runinga yako, basi endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Naam, Sheikh Shabani, tulikuwa tunazungumzia suala la mtu ambaye yeye alikuwa anafanya maasi, likamfika tatizo akajuta, kwa sababu umetuelezea katika toba kwanza, kitu cha kwanza inatakikana mtu ajute.
Ndio.
Sasa amejuta wakati ilipomfika tatizo, lilivyoondoka moja kwa moja akarudia tena. Je, huyu tutakuwa tumemhesabu ametubia au vipi?
Swala la toba ni swala ambalo kwamba si la siku moja. Kwanza likae likamtambulikana kabla hatujawahi kujibu swali, sio swala la siku moja.
Naam.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi al-yawm akthara min 70 marra fi al-yawm, siku moja.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu anajua manake hapo kutakuwa kuna makosa ameyafanya, kwa hiyo anatubia tena.
Naam, anatubia.
Sasa je, hii hadithi inajulisha kwamba ni kosa lile lile au sio lile lile?
Yani kwamba sawa sawa kosa lile lile ama kosa lingine, kwa sababu mwanadamu siku zote ameumbiwa matamanio. Mwanadamu siku zote anapokuwa katika mjtamaa wa watu, anakuwa kuna vitu vingi vya ushawishi vinampata.
Vina sasa
Kwa maana anaweza akakosea au akaja akachapuka akaenda katika njia sizo. Pale anapotambua kwamba nimeenda sivyo, basi haraka aharakishe kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ana
Kwa maana hiyo hata yeye amefanya kosa, baadaye kama alivyosema mwizi anapokamatwa pale anajutia, lakini akipona sehemu ile pale, akitoka pale, baada hapo anarudia nafsi ya kosa lile lile. Lakini kama ndani ya moyo wake kwamba anajutia, mimi kwa nini nafanya kosa hili, lakini kesho muda kwa ipo chembe ujutie, yeye awe anatubia tu, yani asijali. Hivyo siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwepesishia na ile swala atakuwa ameacha moja kwa moja.
atamkubalia. Allah tujalie miongoni mwa hao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubalia toba zao, na vile vile atujalie miongoni mwa waja ambao wao wakiwa wamefanya kosa warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watubie.
Amin. Amin. Wale Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin.
Naam, Sheikh Shabani, katika nguzo za toba au sharti za toba, kwa sababu wengine wanasema nguzo, nasikia wengine wanasema sharti, sisi hatufahamu, hatujui nguzo wala sharti ni nini.
Naam. Ngoja. Sharti. Ndio.
Kuna watu wanatuambia kuna nguzo za toba, wengine wanatuambia sharti za toba, ili mradi tu kama ni nguzo sawa, kama ni sharti sawa.
Oh, sharti za toba. Ndio. Sharti sawa.
Ulisema kwamba kuna jambo la nne linaongezeka ukiacha yale matatu ambayo yanakuwa kati ya yeye mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ukasema kuna jambo la nne ambalo litakuwa linaongezeka katika toba yake.
Ndio.
Ukiacha yale matatu unaongezea la nne.
Ndio.
Maanake toba inagawanyika viganyo viwili, kiganyo kimoja yeye na Allah, lakini katika yeye na Allah kunapatikana mambo matatu, na kuna jambo la nne linaongezeka ikiwa yeye pamoja na binadamu mwenzie, maana amefanya kumkosea binadamu mwenzie.
Ndio. Na Allah. Na watatu. Naam. Naam. Na mwenzake.
Ukasema kurejea kwa yule ambaye amemkosea, kumtaka amsamehe au kutaka
Mkosea. Ndio. Au arudishe kile ambacho amechukua.
arudishe kitu. Sasa tukiangalia katika msamaha, kuna vitu vingine katika jamii vinawezekana moja kwa moja kwenda kumwomba msamaha na akakukubalia, lakini kuna vitu vingine havikubaliki jamii yenyewe kwa sababu maumbile ya binadamu.
Naam. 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 Ndio.
Leo hii kwa mfano, mtu amepata bahati mbaya, ujana ulikuwa unamsumbua, basi sio ujana tu, hata uzee, kwa sababu kuna wazee ambao wanajiita wazee vijana.
Naam. Ndio. Subhanallah.
Sasa mtu kama huyu Allah asikadirie, lakini mtu kama huyu ikaja ikatokea amefanya jambo chafu na mke, kwa mfano kama mimi, lakini Allah asikadirie, nimefanya jambo chafu na mke wako wewe, namna gani nitakuja kukuomba msamaha?
Naam. Ndio. Naam. Naam. Askari amin amin. Naam.
Na je, nitakuja moja kwa moja au ni kuna mbinu nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akanikubalia? Kwa sababu hili ni jambo langu mimi na wewe, lakini tukiangalia vile vile kuna kosa kati ya mimi na Allah, kumechanganyika hapo.
Naam.
Sasa namna gani nitakuja kuomba msamaha wewe?
Swala kama hili kwanza moja kwa moja lina hukumu yake ndani ya dini ya Uislamu, na hukumu yake na hukumu ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha moja kwa moja, japokuwa kwamba baadhi ya wanazuoni wanavutana, wengine wanasema hii nini rajmu haipo, yani haikutamkwa katika Qur'ani moja kwa moja, wengine wanasema ipo, lakini kwamba tunasema kwamba mtu ambaye kwamba ameoa na yeye amezinda mke mwenzake, basi inakuwa hukumu yao ni rajmu, ni pale anapokiri kwamba kwao Wamefanya ile kosa, wamezini, waliyadhu billah, basi wanaingia katika hukumu ya rajmu ya kusimamishiwa huyu.
Naam. Naam. Huyu mwingine ambaye hajaoa
Lakini sasa huyu mwingine hajaoa, kwamba kumtakasia aende akamtakasie nia mwenzake, sasa ishakuwa gumu, kwa sababu jambo lenyewe kumbe ulifanya ni zito.
ni zito
Sasa kama zito, bora tunasema fedhea ya duniani kuliko ni fedhea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kuliko fedha ya akhira. Naam.
Kwa sababu fedhea ya duniani mimi nitakuja nitakwambia mathalan, wewe utanifedhesha, utawaita watu, watu wanafikiri wakajua, watu wakasikia pale kijijini wote. Lakini kwamba ile fedhea hapa ya siku moja, siku tatu, wiki, baadaye kaja kafutika, tabaki historia watu fulani alizina mke fulani, waliyadhu billahi ta'ala.
Lakini shekhe,
Lakini fedhea kwa Allah, shekhe, sio fedhea ya kuhesabia.
naam. Shekhe, tukiangalia hapo hapo unaambia ni fedheha ya duniani ni bora zaidi kuliko fedheha ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Fedhea, naam.
Sawa, sipingani na wewe na wala sitarajii kupingana na wewe, lakini ukiangalia yule ambaye unaweza ukenda kumwomba msamaha, anaweza mtu mwingine asila, kwa sababu umemchafulia labda mkewe alikuwa anampenda, leo hii manake umempunguzia thamani yake kwa mkewe.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Je, hamkidhi haja zake? Sasa inawezekana akakushikia panga, kisu, akakuua.
Naam.
Hii haingii katika ile aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kwamba sisi lakini tuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man raa minkum munkaran, man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisani, fa in lam yastati' fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Hata kama mimi nimekuja nimeshakwambia wewe utakasirika na fulani, lakini uruhusiwi kuchukua hatua yote mikononi mwako.
Hatua.
Kwa sababu gani? Hata ile aya ambayo imekuja katika kuhukumia nafsi kwa nafsi, katabna alayhi anna nafsa binafsi wa sinna, mpaka mwisho aya ilivyozungumza kwamba nafsi kwa nafsi.
Naam.
Lakini nafsi kwa nafsi, mimi leo nimetokezea nimemuua ndugu yako, wal iyadhu billah, Mungu atuepushe. Lakini kwamba umetambua fulani kama ndugu yangu, sio uchukue panga uje nilipizie, hapana.
Allahumma amin.
Kwamba unichukue nifikishe katika mikono ya sheria ambayo inavyohitajika, wao ndio wanipitishie ile hukumu, lakini sio wewe kama wewe ndio utekeleze ile hukumu, kwa sababu wewe unavyotekeleza tayari umeenda kinyume na taratibu.
Kuna vigezo
Kwa maana hiyo wewe hivi hata kama ndio utakuwa na uchungu, utakuwa na hasira, lakini mchukue mfikishe sehemu inayohusika. Kama kuna makadhi wapo, mfikishe kwa kadhi, kadhi atajua kuna hukumu gani ambayo inastahili. Lakini kama unachukua hukumu ya kumpiga kisu kamuua yule mtu, tayari ushaingia katika hatia fulani ya kuwa sasa wewe inabidi uawe.
na wewe utakuwa unakosa manake.
Kwa maana sheria ya dini ipo wazi kabisa.
Naam.
Naam.
Sheikh Shabani, bado nirudi tena kwako wewe kwa sababu naona mada ni mzuri sana na mtazamaji wetu bila shaka nadhani atakuwa anapata faida kubwa, faida ambazo hakutarajia.
Naam.
Naam, kuna huyu ambaye kama nilivyotangulia kusema, ambaye tunasema bora kupata fedheha ya duniani kuliko kupata fedheha ya akhira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Lakini kuna mfano mwingine. Leo kuna mtu amedhulumu.
Naam.
Mtu huyu aliyedhulumu amedhulumu, labda alikuwa yeye ni mwizi au jambazi, ndo kazi yake, kwa sababu hilo lipo katika jamii.
Naam.
Na katika hata tukisoma katika sheria tunakuta kwamba kuna watu wanaitwa maquta'u tariq, ndo hao majambazi.
Nukta ndio.
Lakini tukiacha hao kuna vibaka, wadokozi. Leo hii mimi niko Kariakoo, labda nilikuwa natoka benki kuchukua pesa zangu, lakini bahati mbaya nikakutana na huyu ambaye yeye ndo kazi yake ya kuporapola ujambazi, akanitishia. Matokeo yake akachukua pesa zangu akaondoka nazo, japokuwa mimi sijaridhia, isipokuwa kutokana na hali ya maisha ninaweza kama nikaridhia, bora uhai kuliko kifo, kihali za kibinadamu.
Ndio.
Nikampa zile pesa, yeye akawepo nazo, akaanzisha biashara, akatumia, mimi nikaja kupotea, hanijui. Huyu atarudisha vipi hizi pesa? Kwa sababu tunaambiwa ima turudishe au tumtake uhalali.
Naam.
Mimi sipo, hanijui niko wapi, tulikutana tu pale.
Naam. Naam.
Namna gani itafanyika toba yake mtu kama huyu?
Mtu kama huyo toba yake moja kwa moja, kwanza anapotaka kutubia, kwa wale ambao wanajua na ana uwezo wa kile kiasi, sababu wengine inawezekana anajua watu lakini hana hata ule uwezo.
Naam.
Kwanza aende akawatake msamaha wale ambao wasiojua wamefanyia makosa, lakini kwamba atambue kiasi gani kwa machukulio wakati ule, inawezekana asitambue kabisa kwamba amru ila Allah Taala, Mwenyezi Mungu ni mjuaji zaidi.
Naam.
Ni sisi sio wafutuji masuala ya kiilmu, sisi sio wafutuji kabisa.
Naam. Naam.
Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mtambuzi kwa waja wake, yeye amrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, asikate tamaa. Kulli ibadi alladhina asrafu ala amrihim ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
La taqnatu bi rahmatillah.
Yeye amrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, amtake msamaha kwa wale watu ambao anajua na ana uwezo wa chochote kitu, awarudishie.
Asowajua, wale wengine inawezekana watu wengine hawajui kabisa wala atambue alichukua kiasi gani wala nini.
Naam.
Basi amrejee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mwenye, ndo yeye mtamuzi wa yote. Mwenyezi Mungu ndo atakayejua amfanyie nini mja wake huyu, kwa sababu alikuwa ndani ya makosa na leo amerejea, japokuwa ndio amerejea hali ya kuwa na haki za watu, lakini sasa watu wako wapi?
Naam.
Hawa watu wanawapata vipi? Hayo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo atakayejua namna gani mja wake atamhukumu vipi. Lakini kwamba yeye asikate tamaa, arudi moja kwa moja kwa Allah, amtake msamaha Allah, na wale ambao wanaowajua basi aende akawatake radhi moja kwa moja.
Naam. Sasa katika hapo kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa, mimi nitarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimetubia kwamba sitaki kufanya ile tena tendo, lakini bado pesa ninazo, hawa watu siwajui. Kuna njia yoyote labda mimi nitumie hizi pesa ili ziondoke mikononi mwangu, au nitaendelea kuzitumia tu?
Tatizo kwamba kinachokuja moja kwa moja, wale watu wachukulia pesa kiasi gani? Sababu inawezekana wewe ulipola pesa ukakimbia.
Ni nyingi,
Yaani kwamba tatizo sio kujua nyingi, inawezekana hata hesabu yake sijue. Mkatoka mkaenda mkapiga mgao mkaondoka. Na ile tukio inawezekana mtu amesharejea zaidi ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, ndio shughuli zake hizo.
lakini mpaka kumbukumbu ya kiasi gani?
Kwa maana hiyo ukija ukumuuliza hata kumbukumbu yenyewe hawezi kuwa nazo. Ndio maana tukasema kwamba kwa yale atakayekumbuka na wale watu wanaojua harudishie pesa zao kama atakuwa nazo, na hata kama ana afanye ajitahidi apate kulipa deni au wale watu wapate kumsamehe, wenyewe wamsamehe. Wala wasiojua yeye tena na Allah, yeye na Mungu wake ndiye atakapojua. Mwenyezi Mungu tunaomba amsamehe na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, lakini kwamba ni hatari sana ya mambo kuyafanya.
Kwa hiyo bado
Tena jambo la hatari sana katika kuchukua haki za watu. Hakuna kitu kibaya kama kunyang'anya haki za watu.
naam,
Hakuna kitu kibaya kama kudhulumu haki za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakaye dhulumu ziraa tu ya ardhi, basi atatuwika lahu fi, yani ataveshwa kile kipande cha ardhi atanacho siku ya Kiyama.
ya ardhi. Allahu akbar,
Sasa kwa mimi mtu ndo maisha yake yamedumu kama katika mazingira mpaka andoka kwa Allah.
maisha yake.
Inma tawbatu ala alladhina, inma tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima wa laysa tawbatu lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, mpaka mwisho.
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Tauba siku zote ipo kwa watu ambao kwamba wanafanya yale mambo hali ya kuwa hatambui, na hata kama mtu atakuwa anatambua muda kuwa anafanya kosa, basi naye anaingia katika jahala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao wenye kutubia kwa Allah. Naam, ndugu mtazamaji, bado tunapata tena kipindi cha mapumziko kidogo, lakini bado usitoke. Umeandaliwa mengi sana na Sheikh Shaban. Ametoka nchini Tanzania hadi kufika katika jiji la kheri hapa Khartoum, lengo na madhumuni kuja kufundishana au kuelekezana, kwa sababu kuna mtu anaweza akaelekeza kitu yeye mwenyewe asikijue, na kuna mtu anafundisha kwa kuwa amebobea. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kufikisha, na hiki ndo kinachotakikana katika dini ya Uislamu. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena. Usitoke katika runinga yako. Tunakuletea kipindi kile kile kinachohusiana na mada ya umuhimu wa toba. Niko na Sheikh Shabani, japokuwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Sheikh Shabani ametuelezea namna gani mja inatakikana arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sharti za toba, na akasema miongoni mwa sharti zake au nguzo zake kuwa mtu inatakikana atubie kwamba kuwa anajutia, aazimie kutokurudi katika maasi, lakini aelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho akasema kutaka msamaha kwa yule ambaye umemkosea. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji, nakwambia kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh Shabani, usikate tamaa hata kama ulikuwa umefanya makosa aina gani. Sheikh Shabani, bado nirejee kwako, kuna mambo gani ambayo mja akiyafanya yatamsaidia kuwa atubie kwa uharaka labda?
Mambo ambayo kwamba anahitajika mtu akiyafanya hayo anapata kutubia haraka zaidi, kwamba kukaa na watu ambao wema, kwa sababu inawezekana kwamba wewe maasi unayofanya inachangia kutokana na watu ambao wanafuatana nao.
Naam. Naam.
Mathalan leo umefuatana na watu wabaya, Anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi, mtu asiulizwe isipokuwa angalie yale rafiki zake. Kwa maana kutokana na wale marafiki ambao anafuatana nao, anajikuta naye anaingia katika maasi ambayo kwamba yeye hata hajawahi kuyafikiria hata siku moja kuyafanya. Kwa maana moja kwa moja, kwanza kuachana na wale watu, hii ndio tiba ya kwanza.
Naam.
Endapo utaachana na watu ukaanza kufuatana na watu wengine, mathalan ukawa unafuatana na watu wa vijana wenzako, wanaenda kusoma, wanaenda masjidi muda wa swala, na maana hii kwanza itakuwa ni njia ya kwanza na ni njia nyepesi ya kuweza kuyaacha yale ambayo kwamba wewe unaendea.
Wema. Naam.
Hiyo ni katika njia ya kwanza na nyingineyo. Lakini kuna maasi nyingine, maasi ya kuangalia, kutazama. Wale kuna vipindi vingine vinarushwa, lakini vipindi si vizuri.
Naam.
Basi kuachana nao, yani kuepukana ule muda kabisa, kuwepo hata katika ile sehemu kukaribia. Mathalan ndio wengine mtu ana maasi hata kama mpira, basi anaweza akaakhirisha swala, uanze mpira baadaye aje afanye nini?
Aje kuswali.
Aje aswali.
Na hii maanake katika sheria haitakikani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tutekeleze swala katika muda wake.
Haitakikani kabisa moja kwa moja. Naam. Katika muda wake.
Kwa hiyo hii inakuwa ni katika kuchelewesha swala, na Allah akikadiria labda muda wako wa kufariki umemalizika, utakuwa ni mtihani mkubwa sana.
Naam. Naam. Itakuwa ni mtihani.
Allah situjalie katika miongoni mwa waja
Amin, amin. Kwa maana hiyo kubwa zaidi kwanza kujitahidi kuweza kushindana na shetani. Inawezekana ndio kama yani katika jambo ambalo kubwa ni watu wanaozunguka mujtama wanaishi nao. Inawezekana ikawa ndio chachu ya wewe kuwapanda baadhi au kuingia baadhi ya makosa na madhambi.
makosa
Hiyo ndio kubwa zaidi. Mengineyo kwamba ni katika njia ndogo ndogo tu, ndio kama unavyosema nafikiria mpira mwenyewe, tamaa yako wewe kama wewe kiachana kufuatana na watu, wewe unafikiria tamaa yako mwenyewe tu ushapenda, sisi timu gani nacheza timu fulani, basi unakwenda swala si hivyo, nitaswali baadaye.
kama
Basi mwisho wa siku haya mambo yote kwanza kumkataa shetani, anza kucheza swala, baada hapo tena kuangalia swala lako la mpira na mengineyo. Lakini kubwa zaidi ambalo katika linaloshika hatamu na linalowapola watu kuingia katika maasi ni mujtama wa watu ambao wanafuatana nao, watu wanafuatana nao.
ni mjtamaa. Na je, hii labda kuwa mtu kuhisi kwamba ahisi afikirie mbali, labda afikirie maisha ya akhira, hii inaweza kusaidia au haiwezi kusaidia?
Inasaidia kuhisi, lakini kwamba uweze kuhisi kufikiria maisha akhira hali ya kuwa katika mazingira yenyewe au hata mazingira unaona.
Maana mpaka hapa Allahu Akbar
Mathalan leo ni mara chache, kwa sababu watu utambua Allah Taala alam, unaweza kukaa popote ukakumbuka, lakini katika mpira pale ndio timu inashambuliwa alafu kaja kukumbuka
ukakumbuka, ukakumbuka tena, unaweza ukanyanyuka kabisa ukaacha sehemu yako ya labda kama benchi, ukaacha benchi uko unashangilia, au muda mwingine kama unasikitika hivi, kwa nini siende vile?
laala Allah, umeona unashangilia kabisa, umeona. Kwa maana hiyo kwa kweli jamani, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie na tuwafikishe tuachane na masuala kabisa.
Naam. Sheikh Shabani, hilo umetuelekeza katika mambo ambayo yanasaidia kuwa mtu awe anatubia kwa haraka, na ukasema jambo kubwa sana kuwa unaishi na jamii ipi.
Ndio. Ndio.
Yani ukiwa umeishi katika jamii mbaya uachane nayo uishi na jamii nzuri.
Jamii kwa mzuri.
Na ukatolea mfano anil mar'i la tasal, sisi ya Kiarabu bana hatujui, wasal an qarinihi, huyu qarini sijui ndo rafiki sijui ndo nani, Kiswahili tunasema sijui ndo swahiba.
Sasa wasa angalia. Maana yafike. Ndio.
Kwa hiyo tusiulize.
Ndio.
Ukitaka kipimo cha kuwa umjue mtoto wako ni mwema au sio mwema, mwangalie rafiki yake.
Mwangalie rafiki yake. Mwangalie rafiki yake.
Maana kama mtoto anafatana na rafiki mwizi, basi na atakuwa mwizi.
Taarifa.
Kwa hiyo huyu aepukane na huyu mwizi, aelekee moja kwa moja kwa marafiki waliokuwa wema, wanaopenda kusoma madrasa, wanapenda ibadati, wanapenda kujitolea katika masuala ya dini.
Naam.
Sheikh Shabani, katika kila kitu, si katika jamii wala si katika dini, kuna vitu vinaitwa vizingiti, viziwizi kwa lugha nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda ni vitu gani ambavyo vinazuia mtu kuwa anachelewesha toba?
Kubwa zaidi mtu ni kufikiria yale maasi ambayo ameyafanya.
Naam.
Kama nilivyozungumza mara ya kwanza, mathalan mtu, na hili tunalitolea tambihi sana, tunalitolea uzinduzi, tunalieleza kwa mara ya pili, mtu aje kuangalia ndivyo mtu kaishi katika maisha ya kunyang'anya, ya ujambazi, yani maisha yake miaka zaidi mpaka anazeeka yupo katika kitengo hiko, yeye ni wizi, kuua na kufanya mengineyo.
Naam.
Sasa vizingiti ambavyo hutokea sehemu gani? Ni pale ambapo huja kuangalia maasi aliyofanya, alafu kweli mimi Mwenyezi Mungu aje anisamehe kweli, kitu akiingia akilini.
Atanisamehe.
Hapana, mpinge shetani. Hiyo ni tarika za shetani.
Kwa hiyo kizingiti cha kwanza shetani, kumpinga shetani.
Iko ni shetani, yani kwamba nafsi ipige irudi nafsi.
Naam.
Hapana, Mwenyezi Mungu, aya tumesoma sasa hivi hapa.
Naam.
Kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kwamba usikate tamaa katika rehema za Allah, na hakuna anayekata tamaa katika rehema za Allah illa dhalin, isipokuwa alipotea.
Ya rahmatillah. Allahu akbar.
Yani pamoja kwamba umefanya madhambi alafu ukaja ukakata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu hatonisamehe, basi unaenda katika upotevu.
Maana unakuwa na suu dhann billah.
Suu dhanni lillahi ta'ala. Hilo swala limekatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo angalia, laiti Abu Jahali angekuwa amesilimu au ameachana na yale ambayo akiyafanya na akamrejea Allah pamoja na kuyafanya aliyafanya katika unafiki, Mwenyezi Mungu angempokea toba yake.
Naam.
Sio huyo Firauni na matukio aliyofanya na kuua na kuchinja, lakini kwamba mwishoni anapokuja kusema mimi leo nasilimu na nakubali kumfuata Mwenyezi Mungu, ameambiwa alana, yani kwamba laiti kama angekuwa umeitamka hiyo shahada kabla, maana angekubaliwa.
Yani umpita muda mrefu angekubaliwa. Labda Sheikh Shabani, kuna mfano wote, kwa sababu kuna watu leo ndo kama hivyo tunavyosema jambazi, wao ni kuua kitu cha kawaida.
Ndio.
Mtu anaua mpaka watu 100, 200, wengine basi wengine ndo wameua wachache, watatu, watano. Sasa mtu kama huyu hivi kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamsamehe? Na labda ilitokea mfano wote huko zama zilizopita.
Naam, mtu kama huyo anasamehewa kabisa, kwani kuna kisa katika hadithi ya Bukhari na Muslim inaelezea kwamba yule kuna bwana mmoja ambaye kwamba yeye akopo ameua watu mpaka akafikia 99, alifika 98, wallahu aalam, yani kwamba adadu, yani idadi nyingi walifikia dunia.
Naam. Naam. Ilikuwa ni idadi kubwa.
Akaenda kwa mwanazuoni akamuuliza, bwana, mimi nimeshaua mpaka amefikia watu idadi kama hapa 90 na ziada. Sasa je, nikitaka kumrejea Allah kweli atanikubalia mimi? Akamwambia idadi hiyo hapana, Mwenyezi Mungu hawezi kukubalia. Sasa hata nikukamilisha na wewe nikamilishe katika idadi ya watu ambao nimeua.
Allahu Akbar. Idadi ya
Akawa amekamilisha, amemuua na ule mwanazuoni. Baada hapo akaenda kwa mwanazuoni mwingine akamuuliza, akamwambia hapana, Mwenyezi Mungu anakubali toba. Tena anakubali toba ya mtu yote. Fanya haraka utubie, ila wewe cha kufanya uhame katika hii ardhi. Tayari ardhi kwa kweli ishakuwa ardhi su. Ishakuwa ni ardhi mbaya. Leo hauwezi kufanya chochote, hata muuaji naye anaswali. Kaua juzi hapa leo anaswali.
Sasa Sheikh Shabani, hapo hapo umenigusia kitu chengine. Leo hii kuna watu kweli wanatubia, na mimi nishai kumuona kijana mmoja alikuwa zamani asili yake ni mvuta bangi, ni kijana wa mtaani, mvuta bangi, tena anapiga kweli kweli na mwizi ni kweli kweli.
Naam. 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 Naam.
Akatubia, akawepo anaenda msikitini, tena chanzo chake ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na mpaka ninaondoka mimi kutoka katika jiji la Tanzania kuja Khartoum hapa, yupo katika hali mzuri.
Allah Akbar. Naam.
Lakini bahati mbaya kuna dharau.
Naam.
Sisi ambao tulikuwa tunaswali zamani, kuna dharau kwa hawa wanao waliokuwa wametubia karibu.
Naam. Naam.
Labda hili unalizungumzia vipi Sheikh Shabani?
Hilo maana unazungumzia na kuja pamoja na ile hadithi. Huyo mtu moja kwa moja alipoambiwa ahame katika ule mji na kwenda mji mwingine, kabla hajafika njiani akawa amefariki.
Naam.
Baada ya kufariki zikuja riwayati nyingi kwamba walikuja malaika wa motoni na malaika wa peponi, wakasema wana huyu mtu angalia daftari lake hapa kufanya jema lolote.
Naam. Wa khairi na shari, wakaandika shari.
Huyu mwingine asema tayari alishatubia. Baada ya hapo yakaambiwa yapime masafa aliyotoka na anakuelekea wapi mbali, kama yukotoka ni mbali anaelekea ni karibu, basi mtu peponi, kama anaelekea ni mbali mtu motoni. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akayafupuliza masafa yale akawa ameenda peponi. Lengo ni nia ambayo kwa nayo. Kikubwa tunachowaomba ndugu zetu kwamba tuache dharau, kuwadharau wale watu ambao kwamba wametoka kufanya maasi kisha wakaja katika kuja kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huenda watu hao wakaja kuwa watu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni sisi ambao kwamba tumezaliwa na tunafanya ibada na tunadumu na ibada.
Kama kuliko sisi ambao tulikuwa tumetangulia
Kuna maasi ambayo tunafanya, laiti kama Mwenyezi Mungu atafunua hiyo panzia wapate kuona watu wengine maasi wanayofanya, wallahi inawezekana wakawa imamu watu wasikufuate tena mpaka kiama kinashuka.
watu wengine. Inawezekana ukawa imamu lakini una Allahu Akbar.
Kwa maana tuache dharau, na hawa ni watu bora zaidi ambaye mtu ambaye kwamba anatoka tamasi kuja leo. Mwanga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar leo alikuwa mara kwanza alikuwa katika shirki, lakini alipokuja katika Uislamu kawa ni mtu bora na mtu wa kwanza atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, mtu wa kwanza
Shirki na bora tena. Kuna wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria pepo moja kwa moja duniani.
hapa hapa duniani. Sayyidina Umar matukio yake akthara matukio mengi yamesapotiwa na aya katika swala pombe.
Naam.
Umeona mwenyewe Sayyidina Umar ndio aomba dua, Allahumma bayyina fil hamri halalan am haraman, ikaja aya innamal hamru wal maisir wal azlam wal ansab rijs min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum, mpaka mwisho aya.
Naam. Naam, Sheikh Shabani, tuna dakika chache, nadhani hivi sasa tutakuwa tumebakisha dakika moja tu.
Naam,
Unamwambia nini ndugu mtazamaji ili tumalize kipindi chetu?
cha kuambia kwamba ndugu zangu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi tuliyafanya au maasi tunayoendelea kuyafanya, Turudi kwa Allah, tuache maasi, turudi kwa Allah. Na wale ambao wamebahatika kurudi kwa Allah washikamane kweli kweli, ili mradi tupate kurudi tena walikotokea, na wasikate tamaa kwa maneno ya wasemaji kwamba hata kama utatubia vipi unaweza kukubaliwa toba yako. Wasikate tamaa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza moja kwa moja ndani ya Qur'ani yake mtu kuja kukata tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote atakayekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu mtu atakuwa amepotea. Kwa maana hiyo, pamoja na maasi ambayo umeyafanya, rudi kwa Allah, shikamana, fanya ibada zako, waache waseme kadri ya kusema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye yauma tubra sarair, basi tutaenda kuyaona mengi, na Mwenyezi Mungu atuepushe na tuweke mbali na fedhea za duniani na akhera.
Allah. Allahumma amin. Naam. Ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Mustafa Maulidi Mwinyi ambaye ninatambulikwa kwa Abu Zurekha, nikiwa kama mtangazaji wako maalumu wa kipindi cha Dini na Maisha, pamoja na mgeni rasmi ni Sheikh Shabani Ndembo. Hadi hapa tumefika tamati ya kipindi chetu, na ninakualika tena usikose kuangalia siku ya Jumamosi na Jumapili kila wiki kipindi chako cha Dini na Maisha, nikiwa tunakuletea vipindi vya mada mbalimbali. Mpaka hapa tumefika tamati na tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.
Wa alaikum salam.